Kuletea injili ya dakika 20, lakini moto ikafungue familia yenu. Mtu yeyote aliye na alama ya Mungu, hata kama atatupwa kwa mafi, alama haiwezi kupotea. Mtu aliye na alama ya Mungu, hata kama atarogwa, wachawi watajaribu baadaye, atatoka akiwa na alama ya Mungu. Na ndio leo nataka alama ya Bwana ikaingie ndani ya maisha yako, ikatawale katika biashara zako, ikatawale katika familia zako. Sema amina. Nineve kulikuwa na watu wambaya sana. Wale watu wa Nineve walikuwa wamwogopi Mungu, na Mungu akaongea na mtumishi wake Yona, akamwambia nataka uondoke uende Nineve ukatangaza habari njema. Lakini Yona akaamua ya kwamba atatoroka, kwa maana aliongopa akienda kwa wale watu wanaweza muua. Akaona hapana, nikienda kwa wale watu watanimaliza, kwa maana waamini Yesu, hawaamini wokovu, hawaamini Mungu. Waone wapangani hawapendi mambo ya Mungu, wametenda na dhambi nyingi sana, zimenuka mpaka kwenye uso wa Mungu. Lakini Mungu hapa anasema lazima wale watu wakasikia habari njema, maana kuna mtu wangu nimemtia mafuta, kuna mtu nimemweka alama ya ukombozi akakomboa watu wangu. Lakini Yona akaona akienda pale anaongopa, kama vile umekuwa unaongopa wachawi wa Bariadi, unaongopa wachawi wa Wasukuma, unaongopa wachawi wa Tanga, unaogopa wachawi wa Mbeya, unaongopa wachawi wa Mwanza, wa Kisesa, mahali umetoka. Yaani wao walikuwa ni watu wambaya, lakini Mungu ameweka alama ndani ya mtu wake. Lakini mtu wake pia anakuwa na roho ya woga, anasema nikienda jameni itakuwa namna gani? Inawezekana watu wataniua. Lakini akasahau ya kwamba yuko na Mungu. Kuna mambo mengine yanaweza kutokea ndani ya moyo wako mpaka unaona kama Mungu hatakuwa na wewe. Kuna watu hapo wamepigwa vita mpaka wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Unapelekea mganga kuku, unampelekea na kitunguu pamoja na pilipili hoho. Ha? Mganga anatengeneza pilau pamoja na kuku yako. Wewe ukifika nyumbani unakula mahindi na maharagwe. Sasa wewe na mganga nani ako na akili? Kapelekea mganga 12,000, ukapelekea mganga 100,000, alafu anakuambia leta na kuku, na yule kuku awe ni mweusi, alafu anakushtua. Alafu ukifika pale anakuambia lala, anachukua kuku anaweka hivi, mambawa inapigana ukiwa umelala chini, prrr, unasikia upepo, anakuambia ndawe naingia, na nikushtuka. Wewe wakati umeshtuka pale, mganga anaambia mke wake, mjinga ndiye huyo ameshaondoka, chukua kuku chinja, tengeneza pilau. Sasa mimi naongea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kwa mganga wa nganga, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Anapoingia mahali, wale simba wengine wote wanakimbia. Mungu ni nani? Akasema nimetuma huyu mtu akaenda akahubiri, lakini anatoroka. Lazima apeleke habari njema, maana mimi Mungu nimesema. Nafasi yako hata kama kuna mtu alichukua, leo anaiondokea. Anything concerning you must come back to you today in the mighty name of Jesus. Chochote kinakuhusu wewe kinakurudia leo kwa jina la Yesu Kristo, bila majadiliano. Sura yako inarudi, afya yako inarudi, furaha yako inarudi. Sema amina. Na vile umeniangalia leo, ukinisikiliza, hautazika watoto wako kabla ya wakati wao, na wewe hautakufa kwa jina la Yesu. Sema amen. Yona ndiye huyu, akaingia kwenye merikebu anaondoka. Kumbe Mungu anamtafuta. Maandiko yanasema namna gani? Mungu akatuma nini? Dhoruba mbaya kwenye bahari. Pamoja na hivyo, Yona naye akiwa amelala, Yona akaenda kule chini ya merikebu akalala. Kulikuwa na watu wote wakasema, jameni, hapa kila mtu aite nani? Mungu wake. Wakatoliki ndio hao wanashikashika kichwa, tumbo, kifua, pande hii na pande hii. Wengine hao ndio wanakuja, Waislamu wanakuja, Muhammad, sijui alienda wapi. Wahindi wanakuja na wao, ng'ombe, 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 tusaidie. Ng'ombe hawezi kujibu. Wengine wanaabudu umbwa, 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 wa, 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 Umbwa ajibu. Wengine wale wa mama wa vitambaa nyeupe na zingine nyekundu wa kuzunguka wanakuja ai, ai. Mungu wao ajibu. Wakaanza kutoa shehena zao wanatupa kwenye bahari. Wakasema hapa tutakufa, merikebu na dhoruba ndio hizi. Amen. Kumbe kuna mtu mmoja Mungu anatafuta. Yaani Mungu anaweza sababisha hasara kwa watu wengi ndio wewe mwenyewe upatikane. Kama vile leo kuna hasara itatokea kwa wachawi. Kuna hasara itatokea kwa waganga wa kienyeji. Yeyote aliyepokea neema yako na roho yako na baraka zako leo, kuna hasara itatokea kwake. Sema amina. Yeyote amepigana na wewe leo, Mungu atapigana naye. Yaani kabla ibada kwenda kuisha, ninaomba kitu kimoja, kuku zake, ng'ombe zake zikaanze kuendesha, zikaanze kuara pamoja na watoto wake. Mama anakimbia kwa choo, kuku nje na ng'ombe na kila kitu. Yeyote alivuruga mwili wako leo, tunavuruga yeye kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja sema haleluya. Yona akawa yuko pale. Na Yona akiwa yuko pale, jamaa mmoja akitembea akakuta jamaa anang'orota. Haleluya. Haleluya. Baba nitume. Na kumbe amelala. Mwambia we, Yona akashtuka. Wewe umelala hapa wakati tunakufa. Akamshika, twende. Kijana jo. Akamshika Yona. Simama. Simama sababu ni mrefu. Mwambia twende. Kampeleka kwa wazee, kwa Wahindi, kwa Wakolino, wale wanaomba walikuwa naomba. Kila mtu na dini yake, walionavaa kofia wako pale wakiomba. Mwambia sasa tunaomba tunakufa na huyu haombi. Kauliza wewe mzee namna gani? Akasema tupigeni kura tuone nani mwenye kisirani. Wakapiga kura ikamwangukia nani? Amevaa viatu, amevaa tai, amevaa koti, amenyolewa vizuri. Yona akamwambia sasa jameni, kisirani ni mimi. Kwa hivyo hakuna haja ya mjitupe na kujiua. Shikeni miguu yangu na mikono munitupe kwenye bahari. Yeye Yona ndani ya moyo wake alidhania atakufa na alitaka watu wapone. Afadhali aishe na watu wapone. Lakini maandiko yanasema Mungu akaandaa nini? Come on, Mungu akafanya nini? Inaitwaje hiyo samaki? Nyangumi. Nyangumi ile samaki kubwa. Yaani ukimeza unaweza tembea ndani ya tumbo yake. Mungu hakuna siku atakubali mtu wake hata kama kuna makosa aingie mahali pambaya. Ata lazima mrekebishe. Atamrudisha kwa njia zake zile anajua. Mtu mmoja mwenye akili aseme amen. Yona ndio akaruka pia. Maandiko yanasema akatupwa ndani ya maji. Mungu akaandaa samaki nyangumi ikameza Yona. Hebu nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vya kumeza na kuna vingine sio za kumeza. Kuna vitu vya kucheza nazo. Waliocheza na wewe na kuambia walicheza na wrong number. Waliocheza na wewe walicheza na namba ambayo haistahili. Walioroga wewe walicheza na kitu ambacho sio cha kawaida. Sema amina. Ile samaki imezoea kumeza mpaka injini za ngali ikitapika. Na samaki kawaida huwa inatapika ndani ya maji. Lakini mtu aliye na alama ya Mungu lazima atapikwe mahali panapostahili. Sema amen. Kitabu ya mwisho Yohana mstari wa mwisho nasema hivi, kuna mambo mengi Yesu aliyafanya kuandikwa, lakini Roho Mtakatifu atawafunulia nyinyi. Sasa hii yote naongea saa hii ni mimi nafunuliwa. Ile samaki ikawa inasumbuka. Nimeshazoea kumeza vitu lakini hiki nimemeza kinakaaji. Yona akaanza kutembea, nitume, nitume, nitaenda, nitume, na roho wako nitume, Nineva nitaenda, nitume. Samaki nasikiliza. Yaani mpaka hiki kitu kinaimba ndani. Nitume, nitume. Na anaanza kupiga makofi. Nitaenda, nitume. Anakanyaga tumbo na roho wa. Samaki anasema, "Wai!" Inajipinda kwa maji. Aliyekumeza leo alali. Sema amen. Atateseka leo kuanzia saa 9. Hakuna usingizi, atalala. Hata kama yuko kaburini atafufuka, atakuwa na amani, abebe mauchawi yake akalale nayo.
Sema amen. Yaani samaki kasikia hapana. Nimeshazoea kumeza vitu kubwa na mimi ndiye mkubwa wa samaki wote. Kitu gani nimemeza? Yona akaanza kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Yesu ni wa aya aya. Samaki kawa imechanganyikiwa. Kulingana na mimi naona samaki ile ilienda ikaita samaki wengine, maana ndiye mkubwa wao. Akamwambia sasa lazima tuwe na kikao, inaitwa Commission of Inquiry, ndio tujue ni kitu gani kile nimemeza, maana kinasumbua. Mahali walienda watakaa wenyewe. Watasema tulimroga lakini amenunua gari, tumemroga lakini amejenga ngorofa. Haleluya! Tulimfanya asipate watoto, wamesoma mpaka university, wameenda chuo mpaka wako na shahada. Tulimroga asiwe na afya lakini ametoa mpaka nini? Sema amen. Yaani hapo akaenda akaita samaki wote, akaita ile tilapia, ile samaki ya matopeni mnahitaji ile refu, ile nakaaka sana kwa matope. Kama si mnasikia dagaa kale kama makapupi unajua hata kale kama makapupi kwa ploti kana makelele nyingi kuliko wala wa mama warefu. Na hiyo ndio siri. Mtu yeyote ni mpupi anakuanga na makelele kuliko mtu nini? Maana kelele zake ni kujitetea. Mungu anajua hivyo. Ndio nasikia wewe umevunja sahani ya wewe kuja hapa. Unaona sasa anaongea na kimama kimefika kule. Hiyo njua ni dagaa. Haleluya, inajitetea mapema. Huyu ni shetani amemeza mashamba yenu, amemeza na watoto wenu, hawezi fanya vizuri katika masomo, amemeza waume zenu, amemeza wake zenu. Maandiko inasema atatapika tena. Chochote chako kilichomezwa leo kinatapikwa, pesa yako inatapikwa, sura yako inatapikwa, chochote kinakuhusu wewe. Aliyemeza watoto wako asiwe na furaha, wasipate kazi, wasibarikiwe, wasikae vizuri, aondoke.